Steve, wajua Luka Modric kuna mambo ameyafanya jana na wapenzi wa kabumbu wamegawika mapande mbalimbali. Mwanzo ni kwamba katika kipindi cha muongo mzima miaka 10 hatumuoni Messi, hatumuoni Ronaldo akitoa tuzo hii. La kwanza. La pili, Luka Modric wakati anazungumza na wengi walikesha, wajua kuanzia jana saa 5 tukifuatilia sherehe hizi.
Naam.
David Ginola akiwa mshereheshaji amewahi kuichezea Spurs alikokuwa Luka. Steve, katika hii dunia kama Mwenyezi Mungu amepanga litakuwa, litakuwa. Angalia usuli wa Luka akiwa mdogo sana, wakawa wanahama kwao, babu yake alipokuwa ameuawa, vita vya ukoo, makabiliano kule Serbia, hadi kuwa mchezaji bora duniani Steve, na ametoka madongo kuinama.
Aha.
Mungu ni mkubwa.
Madongo poromoka na wasema Mwalimu Guru Stavi wala binwala. Na ulivyosema Hassan, unasema hivi kwamba ukiangalia vizuri historia ya Luka Modric aliopanga Mungu lazima liwe moja na hiari. Angalia malezi yake ni kwamba ni nyanyake, hakuwa na wazazi, ni nyanyake ndio aliyemlea. Ni kwamba unatoka nyumbani huna mzazi, kurudi nyumbani, yani unafanya kazi vibarua na kisha mchezo akianza kwa mdogo alikofika, muona akiwa Spurs.
Uliona kule mchangani akicheza mpira ule wa chandimu.
Ni mtu ambaye ametoka mbali na amesema amefanya vibarua mbalimbali akitoka uwanjani Chandimu kwenda kuosha magari angalau nyanyaka apate kitu, na alipanda. Angalia nidhamu na bidii akiwa Spurs, alifunga magoli mengi sana kuwasaidia Spurs kujaribu kuingia nne bora, wakishindwa na hapo Real wakamchukua, na angalia amesaidia kushinda ligi ya mabingwa barani Ulaya mara tatu mfululizo. Na Croatia, angalia Croatia walivyocheza kwenye mchuano wa kombe la dunia, waliangusha timu kubwa. Wanasema kwamba alikuwa nahodha, nahodha unakuwa mwelekezi na kiongozi, aliwasaidia. Kwa hivyo alikotoka Mungu anajua, anakokwenda ni mbali, na tuseme kwamba ni liwe lifunzo kwa vijana wetu, hasa wengi wanapenda shortcut.
Mbona unasema kwa vijana wetu, ungesema liwe funzo kwetu sote. Hata wewe hujatokea kule, hata mimi hapa.
Nimetoka hata wewe hapo historia yako hujaniambia, baadhi yetu tumetoka, hasa tumetoka kule chini sana wanavyosema, lakini na lengo utafika sana.
Naam. Kwa hiyo katika maisha ukiwa na lengo
Ukianza safari, alisema Mwalimu Guru kwamba safari si huku mwisho, angalia tamati yake.
kwanza ni mwisho, ufike mwisho.
Kwa hivyo huyu kijana stahili.
Alistahili. Na Luka Modric mwenyewe akizungumza baada ya tuzo zile alisema kwamba alitamani sana kuchezea vilabu vikubwa na hilo amelitimiza. Kuichezea Real Madrid ambayo imemtoa mchezaji wa 17 kutoa Ballon d'Or ni jambo kubwa sana, na niliona babake akitokwa na chozi, mamake akitokwa na chozi kwa kumsukuma Luka Modric. Na kwa mara ya kwanza kwenye tuzo za Ballon d'Or pia walimtuza mchezaji wa kwanza mwanadada. Wengi walitarajia kwamba Marta kutoka Brazil angetawala kama alivyotawala tuzo za FIFA, lakini hamna. Yupo Ada Hegerberg kutoka Holanzi, mshambulizi mzuri sana Olympique Lyon, ndiye aliyekuwa malkia upande wa kinadada.